Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BURNABOY.
Yep.
Ya BURNABOY bwana, kwanza tuanze kwa kumpa pole sana.
Sawa.
Ya tumpe pole sana, lakini vile vile naweza nikasema hii pia watu walikuwa wameshaanza kusema kwamba surprise ile big surprise ni BURNABOY.
Ile big surprise. Okay.
Kwa sasa kwa hiki ambacho kimemkuta nadhani anaweza asitokee kwa namna moja au nyingine, au sio?
Ita asitokee. Ya kabisa.
Jamani, BURNABOY amepata ajali na amepata ajali akiwa kwenye gari yake aina ya Ferrari, ya magari makali sana ambayo wanamiliki wachache hapa Afrika.
Sawa.
So BURNABOY bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuthibitisha hilo.
Sawa.
Lakini vile vile kama picha ambavyo zinaonekana unaweza ukaona hiyo Ferrari hapo ilivyobondeka bondeka.
Sawa.
Ilivyobondeka bondeka inavyoonekana ni kwamba upande huu ndo umeumia sana.
Sawa.
Lakini vile vile BURNABOY hali yake ya kiafya anadai kwamba mguu wake unamuuma, umeshtuka, lakini si sana.
Okay. Sawa.
Anasema kwamba yuko poa, au sio?
Poa.
Ya, yuko poa. Lakini BURNABOY vile vile kupitia maelezo yake ambayo ameandika tunaenda kukusomea, ameweza pia kushangazwa na watu kwamba wanaona mtu amepata ajali lakini wanashindwa kumsaidia, wanabaki kurekodi.
Sawa. Sawa.
Tutume kwanza Insta.
Ndo dunia ilikofikia. Ya hivyo zile ambao unaonaga mtu anaandika vichekesho, mtu kazama yuko majini anaomba msaada, lakini mtu wapo wengi wanakuja wanachukua tukio kwa simu badala ya kwenda kuokoa kwanza, wanakuwa wanachukua kwanza videos, wanachukua kwanza picha, wanaposti kuonekana mimi ndo nilikuwa wa kwanza kupost.
Yaani mtu anaumia kabisa, labda hata anaweza akafa hata.
Mtu kakandamizwa.
Ulikuwa wewe una uwezo wa kumuokoa maisha yake, kumchukua pale labda na chap chap na kumpa huduma ya kwanza au kumkimbiza hospitali au nini, unakuta unaanza tu kurekodi mpaka mtu anakufa.
Yeah.
Unarekodi tu.
Mtu hujui kabanwa na nini, kwa sababu kwa mfano ajali za gari unaweza kukandamizwa hata na chuma. Kwa hiyo inabidi si jamani, yes, hey.
Unasema yani hapa lazima nipate tukio refu. Yaani hii kafupi yake hamna gani refu.
Alafu anaposti hata kidogo kwanza, jamani BURNABOY apata ajali, alafu anaendelea tena huko. Sasa inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo siku hizi hizi smartphones zinatufanya kila mtu anakuwa mwandishi wa habari. Zamani walikuwa wanakuja waandishi wa habari ndio watu washafanya washaokoa, waandishi wa habari ndio wanaanza kuchukua makala, wanaanza kuchukua tukio lilikuwaje, wanaanza kuuliza ilikuwaje, mashuhuda.
Mtu hayupo. Lakini sivyo on the spot.
Lakini siku hizi mashuhuda, usiniulize mimi, angalia tukio hili hapa simu, angalia. Utachukua basi nirushie mwanangu, nirushie mwanangu, nirushie. Kwa hiyo ndio hivyo siku hizi maisha yalikofikia, baada ya kusaidia mtu anaanza kurekodi tukio.
BURNABOY ameandika kwamba yes, it's true, kwamba ni kweli kabisa, nilipata ajali mbaya kwenye Ferrari yangu jana. Manake ameandika leo ambayo ni jana sasa, sio?
Okay, yeah.
Ya kwamba nilipata ajali mbaya kwenye Ferrari yangu. Anasema kwamba mguu wangu unaniuma kidogo, lakini I'm fine. Niko salama. Anasema kwamba kikweli inafurahisha sana kuona kila mmoja alikuja na simu na kuanza kurekodi instead ya kujaribu kunisaidia. Anasema lakini nadhani wote hao walikuwa ni ile furaha tu ya kuniona regardless the situation, kwamba ilikuwa ni kila mmoja anafurahi kumuona, anapata shauku ya kumuona, anaacha kumsaidia, anabaki kurekodi.
Umeona BURNABOY. Kurekodi.
Kwa anasema kwamba yoyote nilitambua kwamba watu wanafurahi kuniona mimi, wanaacha kufikiria ile situation ambayo niko nayo.
Okay. Sawa.
Anasema lakini yote na yote nawapenda nyie wote. Nawapenda nyie wote.
Sawa.
Ndio kitu ambacho BURNABOY bwana ameweza kukiandika.
Kakiandika kwamba inafurahisha sana. Kwa lakini kama mimi ningekuwa hapa ningeokoa.
Kuona watu napata ajali, badala ya kuja kuniokoa wanakuja na simu kuanza kurekodi.
Sasa baadaye sasa unarekodi.
Oh, unaanza kuona sasa bora
Si bora mimi nikamshike mkono nipige picha pale pale. Ndio itakuwa vizuri zaidi kwamba mimi ndio niko nimeokoa mimi.
kwamba nimeokoa.
Yeah, BURNABOY.
Unaambia mwanangu shika simu, shika simu.
Shika simu.
Hapo unaenda unakuwa unamuokoa, kunaangalia simu.
Kono.
Mwanangu.
Rekodi, rekodi faster. Hey, BURNABOY. Unamshika unamuonyesha mguu nini, afu kwamba jamaa inawezekana ikawa ni kumbukumbu tosha, akaja hata siku moja akakwambia jamaa alinisaidia sana. Hebu njoo kidogo hapa.
Japokuwa alikuwa na vituko anataka arekodiwe, lakini alikuwa ananisaidia.
Anataka rekodiwe, alikuwa ananisaidia. Yeah, sasa unaweza kuchukua mbali muangalia mtu amebanwa na steering, anataka kumnyonga shingo hata usijua imechomoka hata kule mambo chuma kimetoka inataka imembana sehemu. Mtu yuko sawa, acha tuchukue kwanza, kumbe mtu anakata hivyo.
Sasa kisha kata mimi nilikuwepo kabisa, ningejua nikaenda tu kumwahi.
Mimi nilikuwepo pale.
Yaani mimi ndo nilifika wa kwanza,
Sasa yaani ajali kipindi tu mimi nilikuwa hapa.
nilikuwa pale pembeni. Sasa nikaanza nilikuwa vile mtu yuko sawa.
Ikawaje? Yaani kiukweli nimejaribu kurekodi.
Hizi hapa angalieni. Sasa mimi nikasema nikajua labda yuko sawa tu yani.
Mtu hivyo kweli ana akili timamu huyu.
Unaona akili hauna. Shida kwenda kuokoa.
Yaani kwamba ajali ilikuwa wa kwanza, alafu nasema na kipindi una rekodi simu yako inaonyesha alikuwa mtu mzima.
Yeah. Sasa kama mbona polisi kwa hata wale wa kikosi cha uokozi cha zimamoto na uokozi wanajaribu sana kutoa elimu, wanajaribu kutoa sana elimu kwamba hata siku hizi matukio ya moto yanapotokea watu wanakuwa wanabaki pembeni, washinda kutoa hata vitu ambavyo kwamba vinawezekanika kutoka wakati huo, wasi mpaka moto umeshakuwa mkubwa, wanakubaki tu kuchukua matukio.
Mbona naomba msaada?
Si tulikuwa kutoka mwanzo moto unaanza kidogo kidogo. Sasa kama hapo inakuwa haisaidii, kwa sababu unakuja kufikia mnawapigia watu kujiandaa kwanza kuja kufika sehemu husika, kuja kuokoa vitu vimeshatokea.
Alafu unasema nilikutoka.
Tulikuwa kutoka moto unaanza kidogo. Sasa nini hiyo? Tukaanza kuona tu moshi. Sasa kama moshi moshi ule, maana kwa watu mlikuwa waweza kuvamia mkatoa baadhi ya vitu mpaka hata kama inakuja kuungua vingine ambavyo hamwezi kuvitoa kwa kipindi hicho. Lakini watu wakamwambia mimi nilikuwepo. Yaani nilikuwa kwa moto kadogo sana. Nikaja mtu anavuta sigara. Yaani toka mtu moshi unaonekana mvuta sigara mpaka ukaja kuwa moto mkubwa. Na watu nakuaga sio washikaji. Kwa BURNABOY pole sana ise, tunasema upone haraka, ukae sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba ukipata ajali na Ferrari unaumia kidogo tu. Pata ajali na Majinja au Sauli ndo utajua ujui.
Mabasi.
Ama basi hayo. Kasa kwamba bro, BURNABOY atakuwa alikuwa anacheki eti anacheki pono kwenye gari. Huyu mwingine anasema kwamba maana si kwa ajali hiyo ya ghafla. Anasema kwamba hujamaliza kutoa maelezo. Huyu akaja akasema kwamba BURNABOY amethibitisha kupata ajali usiku wa kuamkia leo akiwa na gari yake aina ya Ferrari na ameumia kidogo tu maeneo ya mguu. Kwa sababu kwamba kumbe Ferrari nazo zinapataga ajali. Anasema nikajuaga tu na ST. Asema ile nasikia pia jinsi ambavyo zimetengenezwa ama gari makali haya, sio tu Ferrari, ama gari ya bei ya juu, kwamba kwa jinsi ambavyo zimetengenezwa, yani kwanza hata ukipata ajali, yani asilimia ya kutoka mzima, wewe ndio unaweza ukawa umeumia, lakini asilimia ya kutoka mzima ni kubwa. Yani ni tofauti na kupata ajali ya kwamba asilimia ya kutoka mzima ni ndogo.
Sawa. Okay.
Ndio maana hata waliweza kuzungumzia wale kampuni ya nini ile ilikuwa ni si Rolls Royce ambayo alilipuka nao Ginimbi.
Ina si Rolls Royce, si kwa ni nini? Kitu kama vile sijui.
Ilikuwa Rolls Royce eh?
Kama vile.
Walikuwa pia wanajaribu watu walianza kuzungumzia kwamba hii ajali inaonekana ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu mpaka gari ya aina hii kuja kulipuka na moto. Yani inakuwa ni kitu ambacho yani sijui imekuwaje, yani imekuwaje yani.
Kiasi gani? Okay.
Unajua zile. Kwa jamani pia tujichangeni sana ili tuweze kununua magari makubwa ili tu
Sio ushauri.
eh?
Hayo ni majaliwa. Unajua kumiliki gari kubwa ni majaliwa.
Asi ndio nikasema tujichangeni.
Ni majaliwa. Yaani kununua gari unaweza, lakini sasa kumiliki gari kama hizo za B ngapi, hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yaani ndugu yangu gari unaweza kununua, yaani unaweza kujichanga B.
Hainaga kujichanga.
Miaka mingapi unajichanga? Unasema mtu anaona gari ya milioni 10 akajichanga, mimi mwaka huu nataka nifukuzie gari, na kweli akanunua milioni 10 akanunua, lakini bilioni, hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ni majaliwa.